Wa gari hili ni Adolf Mkenda, atatufikisha. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Gia atashika Sedoeka, klachi atakanyaga Mdoe. Uhakika wetu wa safari umeshikwa na mwanamama kipenzi, Mama Nombo. Wote hawa ni maprofesa. Safari ya ubunifu itafanikiwa. Asante, nawatakia asubuhi njema.
Kuchatua uchumi kwa maendeleo ya taifa.
Ubunifu kwa maendeleo endelevu.
Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu yeye ndiyo mgeni rasmi katika shughuli hii. Mlimwalika, naomba niwahakikishie kwamba alikubali mwaliko wenu, lakini kwa sababu mbalimbali, hasa katika kipindi hichi ambacho tupo, hakuweza kuhudhuria yeye mwenyewe, lakini pamoja na picha yake kuwepo, na yeye mwenyewe yupo kwa kupitia mimi msaidizi wake. Anawasalimu sana na anaambia kwamba mhisi kwamba tuko pamoja. Lakini naomba pia nichukue fursa hii kumjibu kidogo tu salamu za kaka yangu pale Bwana Mpoto kuhusiana na samaki wa Royal Tour. Salamu nitazipeleka, lakini mimi nilisikia kwamba waligundua kwamba ni mjamzito, kwa hivyo wakamrudisha baharini ili akaongeze samaki, lakini salamu nitazipeleka ili tupate majibu ya uhakika. Ndugu washiriki, natoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Aidha, naishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuona umuhimu wa kuiandaa shughuli hii ambayo ina umuhimu mkubwa katika kufikia malengo ya serikali zetu ya kuhamasisha na kushajiisha ubunifu ili iwe chachu ya kuongeza kasi na ufanisi katika sekta zote za maendeleo nchini. Kwa hakika nimeridhika na kutiwa moyo sana na mambo mbalimbali niliyoyaona wakati nikiyapitia mabanda ya maonesho hivi punde, yakionyesha hatua kubwa iliyofikiwa katika ubunifu wa bidhaa tofauti na utoaji wa huduma kwa kutumia teknolojia mbalimbali za kisasa. Naipongeza sana kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya bidhaa na ubunifu kwa kazi nzuri na kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa vizuri. Kadhalika, natoa shukrani kwa washiriki wote, taasisi na wananchi wote waliohudhuria na kuchangia katika kufanikisha shughuli hii. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zinatambua umuhimu wa kuandaa mazingira yatakayowezesha kuibua ubunifu na kuandaa mazingira ya kuibua ubunifu miongoni mwa Watanzania kwa lengo la kutumia ubunifu huo na teknolojia mbalimbali katika kuongeza kasi na kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo na kurahisisha utoaji wa huduma pamoja na uzalishaji wa bidhaa zenye ubora. Kwa maneno mengine, malengo ya serikali zetu ni kuweza kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na teknolojia hapa nchini na kuhamasisha matumizi yake katika kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili katika masuala ya kijamii na kiuchumi. Kwa hivyo, hatua hii ya kuanzishwa kwa mashindano ya kimataifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu yanayokwenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya ubunifu Yafungua leo hii ni kielelezo cha jitihada za serikali katika kuendeleza ubunifu. Kupitia shughuli hii, wabunifu na wavumbuzi chipukizi nao wanapata fursa ya kutambulika na kuonesha kazi na vipaji vyao sambamba na kujifunza zaidi kwa wenzao wenye uzoefu na waliobobea. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa mara nyingine napenda kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP na wadau wengine wote mlioweza kushirikiana katika kuandaa shughuli hii ambayo kwa hakika imefanikiwa sana. Nawapongeza sana washiriki wote na washiriki wote watakaoweza kufikia katika hatua hii ya juu ya kutambulika kazi zao. Hongereni sana. Natoa wito kwa wananchi wenzangu, tuhamasike kushiriki katika kuonesha vipaji tulivyobarikiwa na kuweka mkazo katika matumizi ya teknolojia mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwahimiza na kuwahamasisha wananchi wa mkoa huu wa Dodoma pamoja na mikoa ya jirani kuja kuyatembelea mabanda ya maonesho yaliyoandaliwa katika uwanja huu wa Jamhuri kwa lengo la kuonesha na kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali katika maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu na maonesho ya Sayansi na Teknolojia kwa mwaka huu wa 2022.
Ruhusu kuchukua nafasi hii kutoa maelezo mafupi kuhusu Wiki ya Ubunifu ya Kitaifa kwa mwaka 2022 ambayo kilele na maonyesho yake yatafanyika kilele chake hasa yatafanyika tarehe 19 mwezi huu mwaka 2022 hapa hapa Uwanja wa Uhuru wa Jamhuri Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu na kilele cha maadhimisho ya Kitaifa ya Sayansi na Teknolojia ni sehemu ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita ya kuongeza hamasa ya matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kuongeza kasi ya maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu yanafanyika pia katika mikoa 16 nchini ambayo ni pamoja na Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Arusha, Iringa, Mwanza, Tanga, Kilimanjaro, Morogoro, Njombe, Kagera, Mtwara, Kigoma, Mara na Ruvuma. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya vile vile yamefanyika upande wa Zanzibar. Maadhimisho ya Kitaifa ya Wiki ya Ubunifu 2022 yalianza jana tarehe 15 Mei 2022 na yataendelea hadi tarehe 20 Mei 2022 jijini Dodoma, sambamba na kilele cha maadhimisho ya Kitaifa ya Sayansi na Teknolojia. Kauli mbiu ya maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa na kilele cha mashindano ya Kitaifa ya Sayansi na Teknolojia kwa mwaka wa 2022 ni ubunifu kwa maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wiki ya Ubunifu Kitaifa inahusisha majukwaa na majadiliano kuhusu maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu nchini na mafunzo na semina kwa wabunifu ikiwemo elimu ya ujasiriamali. Aidha, mijadala hiyo inahusisha watafiti, wavumbuzi na wabunifu, wadau mbalimbali wa ubunifu na serikali kwa lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya kuhamasisha matumizi ya teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Vilevile, maadhimisho yameambatana na maonyesho ya teknolojia na ubunifu mbalimbali, bidhaa na huduma zinazotolewa na taasisi zilizoshiriki zikiwemo taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vikuu, kumbi za ubunifu, taasisi za kibiashara, wakala za serikali, wizara na taasisi binafsi. Kikubwa katika kilele hiki itakuwa ni hafla ya utoaji tuzo mbalimbali kwa wabunifu yatakayofanyika tarehe 19 Mei 2022. Jukumu hili litafanywa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka mingi maadhimisho ya kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya sayansi na teknolojia na ubunifu na wiki ya ubunifu yalikuwa yanafanyika kwa muda tofauti, pamoja na kuwa wadau wake ni wale wale, Kwa maana ya serikali na taasisi za umma na zisizokuwa za kiserikali kama vile mfuko wa ubunifu kwa maendeleo ya watu HDIF UKA. Ili kutimiza azma ya serikali katika kutekeleza maelekezo ya ibara ya 102 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2022 2020 inayotaka serikali kuhakikisha kuwa sayansi, teknolojia na ubunifu vinatumika kikamilifu katika kuendesha sekta za kukuza uchumi kwa lengo la kufikia uchumi wa hali ya kipato cha kati ambao ni shindani, jumuishi na unaongozwa na viwanda. Tuliamua shughuli zote mbili sasa zifanyike kwa pamoja.
Hivyo imenisaidia kuweza kushiriki shindano la Jumuiya ya Madola. Niliweza kuandika pepa yangu ambayo ilipata award niliyoenda kuichukua Malaysia mwaka 2016. Hii yote imetokana baada ya kupata teknolojia hii. Pia pale tumepokea watu mbalimbali wanaopata matatizo ya macho. Kuna mabinti wawili mfano mzuri sana, walikuja wamekata tamaa kabisa ya maisha, lakini mimi niliwaambia usiogope, utarudi kazini. Mmoja na kweli karudi kazini baada ya kupewa teknolojia hii, sasa anafanya kazi independently. Mwingine alipata matatizo ya macho baada ya kugraduate tu, ni binti, naye alipokuja pale tulimfundisha teknolojia hii na sasa amepata ajira serikalini, yuko Mtwara anafanya kazi serikalini. Kwa hiyo teknolojia hii inasaidia sana sana sana. Asante sana.